Wako chini, uko na sababu.
You speak boldly because you are God.
Unanena kwa ujasiri kwa sababu wewe ni Mungu.
You speak without fear because you are God.
Unanena bila uoga kwa sababu wewe ni Mungu.
You speak with healing because you have powers to do it.
Unanena uponyaji kwa sababu wewe ni Mungu wa uponyaji.
And here we are today, this afternoon.
Na ndivyo tulivyo hapa dhuhuri hii.
You have a promise that whenever we come, we collect ourselves together.
Umetuahidi kwamba tunapokusanyika pamoja,
When you speak your word, you will be there.
kwamba ukinena neno lako utakuwa pale.
Be here today so that we can see you.
Bwana, dhihirisha ili kwamba tukakuone.
Your name is a strong tower.
Neno lako ni mwamba imara,
I will call upon your name.
na nitaliita jina lako.
Let these people see the strong tower.
Acha watu wako waone mwamba kuu,
The people who have got a life.
watu ambao wako na uhai,
Those who have never regretted.
wale ambao hawajawahi juta,
And even those who have given up, losing hope.
na pia wale ambao hawajakata tamaa.
Anybody who is feeling any pain in the body,
Yeyote ambaye anahisi uchungu wowote, Bwana,
speak a word to solve the problem.
nena neno lako ili likashughulishe shida hii.
Anybody who is stuck in a way,
Yeyote ambaye amekwama kwa njia moja,
you have solution for everyone.
wewe uko na suluhisho kwa kila mmoja.
Speaking with us, O Lord, and receive all the glory.
Nena e Bwana kwetu na upokee utukufu wote, na katika jina kuu la Yesu tunaomba na hata kuamini.
And in the mighty name of Jesus, we pray and believe. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
And my message today
Ujumbe wangu leo
is called the assignment.
unaitwa jukumu.
Amen.
Amina.
Assignment
Majukumu
is putting someone into a position
inaweka mtu katika nafasi
and giving instruction to that person
na pia inapea maelekezo kwa huyo mtu
and giving power to that person.
na pia inapea mtu huyo nguvu.
So assignment
Kwa hivyo jukumu
is done by two worlds.
inafanywa na madunia mbili.
Amen.
Amina.
Say amen.
Amen.
Assignment is done in the spiritual world of God,
Yale majukumu yanafanywa katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu,
and assignment is also done in the spiritual world of darkness.
na pia majukumu yale yanawekwa katika ulimwengu wa kiroho wa giza.
I don't know how to explain assignment of the dark world,
Sijui nitaeleza aje vile majukumu ya ulimwengu wa giza.
but I can tell you how something or someone can be assigned to a spiritual world of light.
Yaani ninaweza pia nikakueleza vile mtu anaweza akapewa majukumu katika ulimwengu wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
And why is God interested in speaking on assignment?
Na mbona Mungu ako na furaha sana kuongelelea kuhusu hii majukumu?
Paul understood something
Paulo akaelewa kitu
and he written to the Acts of Apostles.
na pia akaeleza katika Matendo ya Mitume. Amen.
Senior overseer,
Yaani overseer mkuu,
the Bible is saying that from one man,
Biblia inanakili kupitia kwa mtu mmoja
God assigned all the nations,
Mungu alipeana ujukumu kwa mataifa yote,
and every nation is put into a certain place
na pia kila taifa likawekwa mahali fulani, na pia kwa muda ambao unakubalika, na pia kwa jukumu, kwa hoja ambayo inafaa.
at exact time for an exact purpose.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Today I want to talk to you.
Leo hii nataka nikuongeleshe.
Amen.
Amina.
Because so many people, they feel where they are is not good.
Kwa sababu watu wengi wanaona kwamba pahali walipo sio sawa.
Amen.
Amina.
They feel the wife they have is not good.
Wanaishi kwamba wake zao hawako sawa,
They feel the husband they have is not good.
wanaishi waume zao hawako sawa. Amina.
They feel the job they have is not good.
Yaani wanaishi hata kazi walio nayo sio sawa.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
I have come to tell you that where you are, you have an assignment, and God has trusted you with that assignment.
Nimekuja nikueleze kwamba mahali ulipo wewe uko na majukumu, na Mungu pia amekuelekeza katika hiyo majukumu.
Amen.
Amina.
And He knows that you can handle it.
Na anajua unaweza ukaitatua.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
God who created nations,
Mungu aliyeumba mataifa, mataifa zingine,
some nations, he put them in the desert.
yani
He put them in the desert.
aliwaweka jangwani.
Some nations, he put them in a very fertile land.
Mataifa mengine akawaweka katika mashamba yaliyo mazuri.
But when you see how God do things,
Lakini unapoona vile wanafanya vitu, amina, nikwambie kitu,
amen. Can I tell you something? In Dubai,
kule Dubai,
that city is situated in a very dry land.
yani pale pale imewekwa katika shamba ambalo ni mzuri.
But the same God who put them in a dry land,
Yani Mungu yule aliyeweka katika mashamba ambayo yamekauka,
the God takes gold and oil, put in their land.
Mungu alichukua dhahabu na mafuta akaweka katika ile nchi. Amina.
They are in the dry land,
Yani wako katika nchi ambayo imekauka,
but the dry land have got oil and gold.
lakini ile nchi imekauka, lakini iko na dhahabu na mafuta.
Hallelujah.
Amina.
What I want to tell you, it doesn't matter where you are, whether you are in a dry land,
Kile ninataka nikueleze, haijalishi uko wapi, ama uko katika nchi ambayo imekauka,
whether you are in a broken marriage,
ama uko katika ndoa ambayo imevunjika,
God has assigned you to be there.
Mungu amekuweka pale.
Ah, Yesu Mungu na Yesu.
Amina. Amina.
Mungu amekupatia mwanaume,
God has given you a husband.
unaangalia unasema, na mimi Mungu nilikosea nini?
You look at him and you say, Lord, what have I gone wrong?
Hallelujah.
Amina.
But the heaven is saying, we trust in you will make change.
Lakini mbingu naye inasema kwamba tunakutumaini utabadilika.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor the assignment.
Ambia jirani yako kwamba majukumu.
Amina.
Amina.
Kazi haifanani.
Jobs are not the same.
Kazi yako unaona ni kama haifai.
And the job you are doing, you are seeing it like it's not anything.
Can I give you a story from the Bible?
Nikupatia hadithi kupitia katika andiko.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Naomi, you are here.
Naomi uko hapa.
Hallelujah.
Amina.
Naomi, God has taken you in Victoria.
Naomi, Mungu amekuweka hapa Victoria kwa sababu anajua sababu.
He knows the reason. Even when you go out, you will still come back.
Hata ukienda kule nje utarudi tu.
He has a purpose for you.
Kuna sababu juu yako.
Tuongoza una Yesu.
Amina.
A lady called Esther.
Yaani mwanadada anaitwa Esther.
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 Yeye ni mtoto yatima.
She is an orphan.
Mtoto yatima anafanya kazi kwa palace.
An orphan is working in a palace.
King anaitwa Mordekai.
Mfalme, his name is Mordecai.
Mordekai anaandika barua.
Mordecai is writing a letter
Ana threaten the nation of this lady.
na anapea hatari kwa taifa la binti huyu.
Anamwambia, hatutaki nyinyi kwenye nchi yetu.
And he tells them, we don't want you in our nation.
Akishaandika barua, hiyo barua tena anaandikia huyu msichana,
And after that letter, the letter goes to Esther and tells him,
anamwambia msichana, usifikirie hata ukiwa hapa kwenye palace yetu
do not think that while you are here in our palace, that you will be healed.
ati utapona, Hata wewe tutamalizana na wewe.
We will also finish you.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu.
Amina.
I want you to be here.
Ninakuambia hivi, ninakuambia mahali popote ulipo,
I'm telling you, wherever you are, God knows why you are there.
Mungu anajua sababu uko pale.
Hallelujah.
Amina.
Anasema imeshafika.
He says, it is already there.
Amina.
Amina.
Akaenda kwa magoti yake, akamwambia Mungu, sikusema unilete hapa, nimejipata hapa,
He will go to his knees and he tells God, I did not say you bring me here, but I found myself here.
wewe ulifanya niwe hapa,
You caused it for me to be here,
na mimi ni mfanyakazi tu, Lakini kama wewe Mungu ulikuwa na malengo, oh Bwana, malengo yako itimie.
but I'm just a servant. But if you, God, you had a purpose, and God has made your purpose to come true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie napenda Mungu.
I love God.
Napenda Mungu.
I love God.
Anasikia kitu ikimwambia,
He listens something telling him,
enda approach huyo kiongozi, kwani yeye ni nani?
Go and approach that leader. Who is he?
Si wewe ni mtumwa tu.
You are just a servant.
Kama ni kufa ukufe.
If it is to die, then you die.
Si amesema utakufa?
He has said that you will die.
Si amesema hata wewe hatakusamehe?
He has said that he will not even spare you.
Enda uongee na yeye.
Just go and speak to him.
Msichana mdogo akaenda akasimama mbele ya king,
A little girl. She went and stood before the king and told him, "Do you love me?
akamwambia, si unanipenda? Si nimekutumikia na moyo wangu wote?
I have served you with my whole heart.
Ninakuomba usamehe nchi yetu.
I am seeking you that you forgive our nation."
Tuondoke Yesu.
Amina.
Sijui kama kuna mtu atanielewa.
I don't know if there's somebody will understand.
Ujasiri aliyokuwa nao mama akisimama mbele ya kiongozi.
The courage that she had when she stood before the leader.
Tuondoke Yesu.
Amina.
It doesn't matter kama wewe ni watchman.
And it doesn't matter you are a watchman.
Mungu akiwa amekuweka mahali
When God has put you somewhere, He will use you.
atakutumia tu. Tuombe Yesu.
Amina.
Amepiga magoti, anaongea na Mordekai.
He knelt down and spoke to Mordecai.
Mordekai akashangaa, tangu nikalie hii kiti sijaona ujasiri kama hii.
And Mordecai was worried. One at the time, I have never seen a courage like this one.
Nyasaye, Nyasaye manyalo kawo, Mungu ambaye anaweza kuchukua mtu
Amina. God that can take somebody
akiwa mfanyakazi wa nyumba na amweke akuwe queen.
who just a servant and elevate to him to a queen.
Ujasiri aliokuwa nao ikampandisha cheo.
And the courage that she had, it elevated him.
Haleluya!
Amina.
Mwambie jirani, sijui uko wapi,
Tell your neighbor, wewe uko wapi?
hapo mahali upo, Mungu ndiye amekuweka hapo.
Wherever you are, God has assigned you there.
Mungu atakutumia.
God will use you.
Haleluya!
Amina.
Hebu jiangalie,
Just look at yourself
hebu simama kidogo,
and stand a little.
simama tu kidogo.
Just stand a little.
Overseer, ujiangalie vizuri,
Overseer, look at
jiangalie vizuri, useme yale mambo nimepambana nazo.
Look at yourself and say that the things I've battled with.
Ukweli kuna vitu umepambana nazo,
There are many things you have battled with,
lakini bado uko hai.
but you are still alive.
Nataka nikwambie, hapo mahali uko, Mungu amekupatia assignment.
I want to tell you, wherever you are, God has given you an assignment.
Tumulogre Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Nataka ujiambie hili naliweza.
I want you to tell yourself that I am able.
Jiambie hili naliweza, na ukae chini.
Hili naliweza. And sit down.
Sasa nikupe neno tuombe Mungu.
And I give you the word as we going to pray.
Overseer, niongee nisiongee?
Overseer, can I speak?
Kanisa niongee nisiongee? Watu wengi wamejidharau kiasi kikubwa.
Many people have despised themselves alone.
Akiangalia boma yao anaona yeye ni mtu wa chini kabisa.
When he checks his family, he finds that he is so low.
Mungu ameniambia nikuje nikwambie
God has told me to come and tell you
ya kwamba saa inakuja
that the time is coming
ya kwamba utaelewa kwa nini saa hii hauna pesa,
that you will understand why today you don't have money.
na utakuwa na pesa kuliko hao wote.
And you will have money more than this.
Yesu.
Amina.
Mungu amenituma nikwambie ni kwa nini bado hauna mtoto.
God has sent me to tell you why are you still not having a baby?
Jehova anakutengeneza, amekupatia assignment.
God is preparing you. He is giving you an assignment.
Haleluya.
Amina.
Mungu ameniambia nikwambie kwa nini ndoa yako inahangaika.
God has told me to tell you why is your marriage in trouble.
Mungu anakuamini na hiyo ndoa.
God is telling you that that marriage, Amina, even if you come out of it, you will still come back to that marriage.
Mungu ni Yesu. Hata ukitoka bado utarudi kwenye hiyo ndoa na utasema huyu ndio naweza.
And you will say, "This is what I want."
Mungu ni Yesu.
Amina.
Wacha kuvunjika moyo.
Do not be heartbroken.
Nikwambie story moja.
I tell you a story.
Overseer, kulikuwa na familia moja.
Overseer. There was a certain family.
Jioni, kila jioni, bwana akirudi kama amelewa,
At every evening, when the husband comes while drunk, they fight.
wanapigana. Hata watu walikuwa wanajua masaa.
Even people knew the time.
Saa 1
At 1, at 7, the war and battles.
nduru na mangumi. They have one. Kila mmoja alipea mwenzake alama.
Everyone could scratch his fellow.
Mwanaume
The husband,
alikatwa kidole hivi.
he was cut the limb.
Amen.
Amen.
Na mwanamke alikatwa masikio pande moja.
And the lady's ear was cut.
Amen.
Amen.
Can I tell you something?
Amen.
Hao watu walizikana, wakazeeka, wakazikana, lakini wamezaa vijana wenye wako na pesa.
They have sons that have money.
Unajua ni nini nakwambia?
Do you know what I'm telling you?
Inaweza kuwa hiyo ndoa ni ngumu sana,
It can be that that marriage is in trouble.
hata unajuta sana, huyu kijana mguu yake yote iko ni kama imekwatuka, nilitoa wapi?
You are just regretting where you got that husband.
Umeramani mahali.
Hiyo ni yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha tu mwana wewe. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hata kama huyo bwana anatembea hivi,
Even if that husband is lame, look walking like this, you are now 4 years in that marriage.
sasa hivi uko na 4 years. Unateta, unateta na unazaa.
You are just talking about you are giving birth.
Bwana Yesu.
Amina.
Unateta, unateta.
You are talking a lot.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ah, Yesu. Mwambie hii ndio mzigo yangu napambana nayo.
Tell him that this is my luggage I am carrying it.
Hallelujah.
Amina.
Mwambie Yesu.
Amina.
Sikia.
Listen.
Mimi nawafundisha ukweli, mpende msipende, mwache.
I am teaching you the truth. Whether you like it or not, you can live it.
Hata kama hiyo ndoa imekuwa na vikwazo mingi,
Even though if that marriage has a lot of trouble,
Omera, uko na assignment.
you have an assignment.
Do it.
Fanya.
Amen.
Amina.
Do it.
Fanya.
Ndio maana Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Overseer.
Overseer.
Niongee nisiongee? Hallelujah.
Amen.
Nyasaye wena. Sikia. Ama niongee na mama kwanza.
Can I speak to ladies first?
Sikia dada.
Listen.
Hata kama umejaliwa na 1 minute man.
Even though you have 1 minute man.
Ndio kuna Yesu.
Amina.
Wewe kwenye hiyo hali kumbuka tu hizo vitu zako za kitambo, lakini ndio huyu tu.
Hey, just remember the old things, but he is just the one.
Ni hii tu.
Just the one.
Amina.
Amina.
Ndio kuna Yesu.
Amina.
Leo namwambia mtu uko kwa assignment.
Today I'm telling you, you are in assignment.
Hata kama huyo mtu hana pesa,
Even though the husband does not have money,
nasema ukweli nisiseme,
I say the truth.
huyo ndio wako.
That is your husband.
Mungu Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Omera, hakuna kuepa.
There is no escaping.
Wazia tena, mtu akiondoka,
When somebody leaves, and we know we locate this place, we go there as a church.
tukijua mahali yako, tunaenda kumchukua kama kanisa, tumrudishe kwa huyo bwana, mwambie hii ndio mizigo yako, beba tafadhali.
We take you back to that husband and tell him that this is your burden, go carry it.
Kile Mungu anajaribu kukwambia,
What God is trying to tell you,
aliumba binadamu moja
he created one man
na baadaye zikaongezeka
and they increased.
na akaweka kwa kila mtu kwa sehemu yake.
And he put everyone at his own position.
Kuna hospitali moja,
There is a certain hospital.
and this hospital, it had a watchman.
Na hii hospitali ilikuwa na mlinzi.
So watchman was troubling himself.
Yule mlinzi alikuwa anang'ang'ana sana.
Overseer alikuwa anajiuliza, jamani, Mungu, mimi nimesoma,
He was asking himself, God, I am a learned person.
naona hii kazi ninafanya.
And look at the work I'm doing.
Akauliza maswali mengi sana.
And he could ask himself many questions.
Madaktari wakipita,
When the doctors are passing,
wanapita kama wamebeba mafaili zao, wako busy,
they pass with their files.
hakuna hata mtu anamwambia good morning.
Nobody is greeting him.
Anajaribu kuwapatia salute, hakuna mtu anaona.
He tried to greet them,
Ilipofika saa 8 za usiku,
When it was 2 at night,
mwanamke mmoja akakuja mjamzito.
a certain lady came with
Hospital ilikuwa kimya,
the hospital was silent.
hakuna daktari, hakuna mtu angeona huyu mtu.
No doctor. Nobody could see this person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amupige amen kwa nini?
Why are you not saying amen?
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina.
Sasa akakimbia akaona huyu mama.
He ran and saw this lady.
Akaangalia huyu mama akamwambia, jamani, nikusaidie nini?
And he saw the lady and could ask him, how can I help you?
Akamwambia, nimekuja peke yangu lakini nasikia vibaya sana.
The lady said that I've come alone, but I am feeling Amen.
Amina. Amen.
Amina.
Akachukua huyu mama akambeba mpaka kwa reception.
He carried the lady to the reception.
Akapiga nduru watu waamuke.
And he cried loud so that people could arise.
Madaktari wakakuja wakabeba huyu mama.
And the doctors came carrying the lady.
After 2 hours, mama akapata uzima,
Baada tu ya masaa mawili, the lady could be well.
mtoto akapata uzima.
And even the child was well.
Huyu mtu alikuwa aende nyumbani mapema.
The man could have gone earlier at home.
Hiyo usiku alihakikisha ameenda saa 2 asubuhi.
But then that night he could ensure that he goes at 8 in the morning.
Alipohakikisha huyu mama ako salama.
After making sure the lady was well.
Duong' ne Yesu.
Amina.
Duong' ne Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Siku ya pili
The second day,
akaitwa na daktari mkuu.
he was called by the main doctor.
Akajua wazi kazi yake imeisha.
And he knew that I have not his job.
Kwa nini aliingilia kazi sio yake?
Why did he enter to the job that was not his?
Amina.
Amina.
Do you know what the doctor told him?
Unajua daktari alimwambia nini?
If it was not you,
Kama sangekuwa wewe,
we could have lost the woman and the baby.
tungepoteza huyo dada, huyo mwanadada na pia mtoto.
I am happy to tell you
Niko na furaha kukuambia
that the hospital has promoted you.
kwamba hospitali imekuongeza cheo, na kuanzia leo hautakaa pale kwa mlango,
And from today, you will not sit at the gate. You will sit in front where you are receiving the patient.
utaikaa mbele mahali unapokea wagonjwa,
And your salary is from 15,000 to 50,000.
na mshahara wako pia umeongezwa kutoka 15,000 hadi 50,000.
I come to tell someone today,
Nimekuja niambie mtu leo,
you are in a position today.
uko katika hali fulani leo,
It might look that it is not good,
inaweza kuonekana kama sio sawa,
but it is true it is not good.
lakini ukweli ni kwamba sio sawa,
But God has positioned you there.
lakini Mungu tu amekuweka pale,
He has a reason why you are there.
ako na sababu wewe uko pale,
He is doing something behind the scene.
anafanya tu mambo nyuma ya nyuma.
Very soon you will know why.
Hivi karibuni tu utajua ni kwa nini, utajua kwa nini umekuwa uking'ang'ana.
Why you have been struggling.
Amina.
Very soon you will know why you are in Victorious.
Hivi karibuni utajua kwa nini uko hapa Victorious.
God will challenge you.
Mungu atakushangaza.
God will surprise you.
Mungu atakushangaza.
Tell your neighbor I have assignment.
Ambia jirani yako niko kwa assignment.
Tell your neighbor God is doing something.
Mwambie kwamba Mungu anafanya kitu.
Assignment might look difficult.
Yale majukumu yanaweza kuwa magumu.
Assignment might have some pressure.
Majukumu yanaweza kuwa na msukumo.
The job you are doing might have some pressure.
Hata kazi unayofanya inaweza kuwa na msukumo.
Station yourself.
Mahali ujiweke mahali.
Station yourself.
Jiweke mahali na utulie.
Stay calm. Wait upon the Lord.
Ungojee Bwana.
The person who says, I'm coming you, I'm giving you from Bara.
Yale ambaye anasema, ninakuja na ninakupea ulinzi.
I'm giving you from Bara.
Ninakupea ulinzi.
Hallelujah.
Amina.
I'm taking you from up country.
Ninakutoa pale mashambani.
I'm bringing you to Nairobi.
Ninakuleta hapa Nairobi.
Whether the life is difficult,
Hata kama maisha ni magumu, anajua sababu.
He knows the reason. He will do something.
Anaenda kufanya kitu. Amina.
Hallelujah.
Amina.
God is not mad.
Mungu sio mwanadamu.
Hallelujah. He's not mad.
Mungu hajachanganyikiwa.
Yesu.
Amina.
Yesu.
Amina.
Wacha nihubiri Yesu Kiportuguese.
We mondo mi ayal Nyasaye.
Awuoyo